Tumekuwa na wiki nzima ambayo ni ya maombi tukimwambia Bwana kwamba fanya njia pasipo na njia. Na nilikuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anajitwalia utukufu kila siku. Na njia ambayo ni ya kujitwalia utukufu kila siku ni kupitia kufanya njia pasipokuwa na njia. Na tukasema kwamba mtu anayefanywa njia pasipo na njia, maana yake ni Mungu ni mtu anayemhitaji Mungu kwa zaidi ya hapo alipo. Kwa hiyo anayemhitaji Mungu kwa zaidi ya hapo ulipo, maana yake anahitaji njia ya zaidi. Na pale unapofikia mahali kuambia kwamba Mungu fanya njia pasipo na njia, maana yake ni nini? Umejaribu njia zote unazozijua kufanikiwa kwenye hilo jambo, lakini hukuona mafanikio, hukuona mpenyo. Kwa hiyo kitu ambacho kinafuatia kwamba nini? Basi Bwana fanya njia pasipo na njia. Na kuanzia siku ya Jumatatu tulianza kusoma kitabu cha Hesabu mlango wa 11, mlango wa 12, mlango wa 13. Leo tutaangalia mlango wa 15 na Yoshua 6. Sasa unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba nini? Tunapofikia mahali kumwambia kwamba Bwana afanye njia, huenda kuwa kwenye lango la kiuchumi umekwama, haujui unafanyaje. Huenda kuwa hiyo kodi haujui unapataje. Huenda kuwa kama unamsihi Mungu juu ya mtaji, hujui mtaji unaupataje. Huenda kuwa juu ya elimu ni kufeli, hujui kwamba utainukaje hapo. Umejaribu kusoma kwa kila namna, kuvuka kwa kila namna, hauoni mpenyo. Kwa hiyo maombi ambayo yanakuwa yamebakia kwa wakati huo ni nini? Bwana fanya njia pasipo na njia. Alikwambia kwamba wiki hii ni wiki ambayo tunaosafiri kwa siku 7. Ni siku ambayo tutakaosafiri kwa wiki 7. Kwa kwamba Bwana afanye njia pasipo na njia. Na tukakubaliana kwamba basi kwamba either unataka au hautaki, lakini hebu amua kwamba wiki hii Cornelius awe ni Musa wa maisha yako, na amua na yeye pia wiki hii uwe ni mwana wa Israeli, uwe ni Mkanaani. Kwa kwamba unayeamua kwamba sasa niko tayari kwenda Kanaani, lakini atakayeniongoza nani? Ninaye Musa wangu. Na tukiongelea kwamba Bwana afanye njia pasipo na njia, maana yake tukasema kwamba ni tumeamua kushindana hata na vile vikwazo ambavyo kibinadamu haiwezekani, hata vile ambavyo ni natural things, hata vile vitu ambavyo kweli hivi kibinadamu huwezi kuvicontrol. Tukasema kwamba basi wiki hii Bwana atafanya njia hapo pasipo na njia. Na tukaona mfano wa kwanza kabisa ni kwenye bahari ya Shamu. Kwa kwamba kwa wakati Mungu anaongea na Musa, tukaona kuanzia kwenye Hesabu ile 11, ukianza mstari wa kwanza hadi pale mwishoni utaona. Cha kwanza Mungu anafanya ishara ya kwanza, bahari ya Shamu inagawanyika. Na nilikwambia kwamba Biblia ilivyoandika na tulivyosoma kwa pamoja kwamba ni nini, wamefika kwenye bahari ya Shamu. Tuliambiwa kwamba hivi Wamisri walikuwa wamewazunguka pande zote. Kama basi wao walikuwa wamezungukwa pande zote, inaonyesha kwamba basi kumbe nini, mahali palipokuwa angalau pa kujikwamua ni either wageuke wapigane nao au waamue kujitosa baharini. Lakini ilibidi kwa wakati ule Mungu abadilishe hali ya mazingira ya kawaida, kwa kwamba kwenye bahari ya Shamu ipatikane njia. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, ni kitu ambacho huenda kuwa hata hakitakaa tena kije kutokea. Na leo ukifanya kwamba kugawanyisha bahari, huenda kuwa serikali ikakutafuta na ukafungwa kwanza ukiwa uendelea kwenye mahojiano. Lakini ilibidi kwa wakati ule ili wana wa Israeli waweze kupita, ilibidi bahari ya Shamu igawanyike. Maana yake ni wameangalia nyuma, wanaona mauti, huku mauti, huku mauti, mbele kuna bahari ya Shamu. Bwana fanya njia pasipo na njia. Kwa hiyo kitu ambacho wao walikifanya, walikitaka kwa Mungu kwa wakati ule, ni Mungu afanye njia pale pasipokuwa na njia. Kwa unavyoamua kwamba Bwana fanya njia pasipo na njia, nikakwambia kwamba lazima uwe tayari kushindana au kukinzana na upinzani utakaokutana nao. Uwe tayari, lazima ujiandae kukutana na upinzani wa aina yake. Hesabu 15 mstari wa kwanza na tutaendelea kwa chini yake. Kinasema kwamba kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mstari wa pili, nena na wana wa Israeli na kuambia, mtakapoingia nchi yenu ya kukaa niwapayo, nanyi mwataka kumsongezea Bwana sadaka kwa moto, Kwamba ni sadaka ya kuteketezwa au dhabihu ya kuchinjwa, ili kuondoa nadhiri au kuwa sadaka ya hiari, au katika sikukuu zenu zilizoamriwa, ili kumfanyia Bwana harufu ipendezayo katika ng'ombe au katika kondoo. Ndipo yeye atakayetoa matoleo yake na amtolee Bwana sadaka ya unga ya sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba uliochanganywa na robo ya hini ya mafuta. Tuanzie hapo kwanza. Cha kwanza ya kwamba tulisema kwamba leo ndio ambao tunamaliza zile siku 7 za kuingia Kanaani. Kwa kwamba Bwana afanye njia pasipo na njia. Sasa njia imepatikana, lakini tunaambiwa kwamba mtakapoingia, maana yake hata hii leo basi kila mmoja umeshaingia pale ambapo pana njia yako. Kitu gani Mungu anakihitaji kwako? Kwa kwamba anasema kwamba sasa mkishaingia nanyi mwataka kutoa sadaka, basi kumbe nini? Unapoingia katika mahali pa ahadi, lazima uwe ni mtoaji, lazima dhabihu itangulie. Ndio maana utakuja kuona nini? Yona kwenye Yona 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Anamwambia kwamba Mungu, nikitoka kwenye tumbo la samaki nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Alafu mstari wa 10 Bwana akasema na samaki akamtapika Yona. Maana yake kumbe ni nini? Sadaka aliyoweka nadhiri alionia na Mungu kwamba nitakutolea ilimsababisha kwamba Mungu akafanya njia pale pasipokuwa na njia. Kwa sababu kama ni mimi mwenyewe tu basi kwamba niko ndani ya tumbo la samaki nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tayari ningepoteza matumaini. Lakini kitu ambacho kilitokea kwa Yona ni alihifadhiwa. Mimi nina uhakika ya kwamba huenda kuwa hata Yona alivyokuwa kwenye tumbo la samaki, alivyotoka alikuwa ni mzima, hana hata maumivu. Kwa maana ametoka ameenda kutangaza Injili. Maana yake alikuwa kumbe basi ni strong. Ndio maana ukisoma Yona mlango wa 3 utaona ambacho kilitokea baada ya Yona kutolewa. Inaonyesha basi kwamba kumbe nini, Mungu anavyofanya njia pasipo na njia, anakuepusha na kila maumivu ili uweze kufikia mahali pa utukufu. Lakini anategemea unapoingia, chochote kile ambacho kinaingizwa mahali ambapo hakijawahi kufika lazima kiweke wakfu. Mimbari hii tulivyoingiza hapa, sio kwamba kule China wao hawakuitengeneza au haikutumika. Huenda kuwa hata China, hata kama ilikuja kwenye box ilikuwa tayari imetumika. Lakini imefika hapa tena hatukuitumia, ilibidi tuiweke wakfu. Na tukamshukuru pia Mungu kwa dhabihu zetu kama tulivyoona. Basi inaonyesha kwamba kumbe chochote kile ambacho kinawekwa wakfu katika majira mapya, katika msimu mpya, katika eneo jipya, lazima kiwekwe wakfu. Sasa dhabihu ya kwanza iliyoonekana kwamba nini? Hawa tayari nyinyi mmeshaingia kwenye nchi ya ahadi, lakini mnataka kutoa sehemu ya 10 ya nafaka. Sadaka ya kwanza iliyoonekana ilikuwa ni nini? Ni sehemu ya 10 ya nafaka. Ndio maana mstari wa 4 anasema hivi, ndipo yeye atakayetoa matoleo yake na amtolee Bwana sadaka ya unga ya sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba. Amtolee Bwana sehemu ya 10. Maana yake dhabihu ya kwanza iliyoanza nao ni kwamba nini? Tayari wapo kwenye nchi ambayo ni ya asali na maziwa. Mungu alijua ya kwamba ni nini? Anayeingia kwenye nchi ya asali na maziwa, kwa maana Bwana amefanya njia pasipo na njia, anakutanishwa na vitu vipi ambavyo ndani yake vina utukufu wa Mungu, ambavyo akikutanishwa na hivi vitu basi kunakuwa na grace moja ambayo inatimiza Mwanzo 9:7, kwa kwamba enendeni mkazae mkaongezeke, go and be fruitful and multiply. Kwa kwamba kumbe basi unapoingia katika msimu mpya, katika eneo jipya ambalo Bwana ndiye aliyekuweka hapo, tegemea kwamba kutakuwa na matokeo ya kile uliwahi kukifanya lakini hakikuwahi kuwa na matokeo. Sasa utakachokifanya kwa wakati mwingine tena ni kile kile, mazingira ni yale yale, kinakuwa na matokeo. Kwa maana ni nini? Kilikuwa mwanzo Bwana hajaachilia njia zake. Sasa Bwana amefanya njia pasipo na njia. Tegemea kwamba basi kumbe kwa sababu upo katika msimu mpya, kutakuwa na aina mpya ya baraka, kutakuwa na aina mpya ya maongezeko. Ndio maana nilikwambia hivi, lazima ujiandae kumiliki hata vikubwa ambavyo hujawahi kuvimiliki. Jana tuliangalia vizuri kwa undani kabisa kwamba ni nini wana wa Israeli wao walizoea kwamba nini, nyama walikuwa wanakula kwa Farao tena siku moja moja.
Na wao walivyotamka kwamba nini, ilikuwa kila wakati wa mchana, ukisoma katika Hesabu 13 ya kwamba kila wakati wa mchana ilikuwa wao wakipata nyama kwa Farao. Sasa Mungu akasema kwamba hivi, kwa sababu nyie kwamba mmenifananisha mimi na Farao, hamtakula nyama siku moja, siku 10, siku 11, siku 20 tu, siku 30 tu, bali mtakula mwezi mzima, asubuhi, mchana, jioni na usiku mtakuwa mnakula nyama. Biblia inasema kwamba imefika siku ya mwisho hadi meno yao yakawa yamejawa na nyama. Ilionyesha kwamba basi kumbe ni nini? Walipaswa waweze kujiandaa na kumiliki vitu vipi ambavyo hawajawahi kuvimiliki. Maana yake kama hawajawahi kumiliki nyama za kiwango hicho, ilibidi wajiandae kiufahamu kumiliki vitu vikubwa ambavyo hawajawahi kuvimiliki kwa wakati ule. Kwa hiyo unapomsema kwamba Bwana fanya njia pasipo na njia, maana yake lazima ujiandae kukutana na upinzani mpya wa aina yake. Maana yake kiwango cha upinzani kitaongezeka, kiwango cha vita kitaongezeka. Kwa hiyo unapohitaji malango mapya, lazima pia kiwango cha kimaombi ukiongeze. Kwa maana nini? Popote unapopokea vitu vya thamani, vita inayokuwepo ni vita inayoshughulika na vitu vya thamani. Kama ulikuwa unapigana basi na wafanyakazi wa chini, tegemea kwamba upo juu utakutanisha na upinzani wa juu. Jana nilikupa mfano wa Yusufu kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 39. Yusufu amefika kwa Farao. Yusufu ameenda kama mtumwa mfanyakazi, anafika kwa Farao. Kweli anawekwa paa gerezani, anatolewa, lakini anatolewa akiwa ni mtumwa. Anatafsiri ndoto ile ya Farao. Farao anasema hivi, hasa kuanzia sasa wewe mamlaka yangu ni mamlaka yako, kiti changu ni cha kwako. Maana yake Yusufu alibadilishwa kutokea kuwa mtumwa wa Misri akawa mfalme wa Misri. Maana yake upinzani aliokuwa ambao alikuwa anakutana nao wakati akiwa mtumwa ulibadilika, akaanza kukutana na upinzani ambao ni wa kifalme. Unavyomwambia kwamba Mungu fanya njia pasipo na njia, huenda kuwa akakuinulia wafadhili kweli wakakushika, lakini ukakuta kwamba wafadhili adui akapata nafasi ya kuingia kwao, wakaingiza maslahi. Ukajikuta kwamba hivi hujawahi kukutana katika vita ya kukinzana na milionea, lakini amekuja kama msaidizi wa kiungu kwako, lakini anakuwa adui kwako. Maana yake lazima ujiandae kushindana na huyu hata kama hujawahi kuingia vita naye. Hasa cha kwanza kwamba wana wa Israeli wao wanaambiwa kwamba hivi, cha kwanza mkiingia kama mtataka kuinua dhabihu fanyeni hivi. Wakaambiwa kwamba cha kwanza Bwana akiwapa unga, kwenye huo unga toeni sehemu ya 10 ya huo unga cha kwanza. Kumbe basi unavyoingia kwenye msimu mpya, unavyopatiwa njia mpya, inakuwa na maelekezo mapya, inakuwa na aina ya maombi tofauti na ya kawaida, inakuwa hata pia namna ya kumtafuta Mungu inabadilika. Tulizoea kwamba tunapeana mistari, tumeingia kwenye milango. Maana yake hii ni moja kati ya njia Bwana aliyoifanya ambayo hukuwahi kuwa nayo. Maana yake lazima uwe tayari ili uweze kufaidika na Bwana afanye njia pasipo na njia. Lazima uamue kubadilisha kiwango cha kusoma Biblia. Kama ulikuwa unasoma mstari mmoja unalala, maana yake lazima usome mlango mzima ndipo ulale. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Kwa hiyo msimu mpya unakuja na changamoto zake, unakuja na mazuri yake. Ndio maana wengi wanasahau Biblia ikituambia kwenye Hagai 2:9, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa mwanzo. Wengi tunafurahia badala ya kuongeza bidii ya maombi tukijua kwamba basi utukufu wa mwisho utakuwa ni mrahisi. Kumbuka kwamba utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu. Mungu ni kwamba hakutaka akutishie. Nabii Hagai hakutaka auchukue ule ujumbe kama Mungu alivyompa. Huenda kuwa Nabii Hagai alitumia hekima ya kiwango cha juu sana. Huenda kuwa Mungu alimwambia kwamba vita mnayoiendea itakuwa ni kubwa kuliko mlikotoka. Lakini Hagai alitumia hekima ya ajabu sana. Akatuambia kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa mwanzo. Kumbuka utukufu unavyokuwa mkuu, hata vita ya utukufu wa mwisho pia inakuwa ni kuu.
Kwa hiyo unapaswa kuweza kujua nini? So, leo tunamsema kwamba fanya njia pasipo na njia. Kweli njia anafanya, ahadi zake ni za kweli, zinatimia. Lakini anapofanya njia pasipo na njia, lazima uwe tayari. Unapoingizwa kwenye viwango vipi ambavyo hujawahi kuviingia, jiandae kukutana na upinzani wa aina yake. Mstari wa 5. Wakaambiwa kwamba dhabihu ya pili kwamba na divai kwa sadaka ya kinywaji, robo ya hini utaiandaa pamoja na sadaka ya kuteketezwa, au kwa dhabihu ya kuchinjwa kwa ajili ya kila mwana-kondoo, au kwa ajili ya kondoo mume utaiandaa sadaka ya unga ya sehemu ya 12 za efa ya unga mwembamba uliochanganywa na sehemu ya 3 ya hini ya mafuta. Na kwa sadaka ya kinywaji utasongeza sehemu ya 3 ya hini ya divai kuwa harufu ya kupendeza kwa Bwana. Tena hapo utakapomwandaa ng'ombe mume kwa sadaka ya kuteketezwa au kwa dhabihu ya kuchinjwa, kwa kuondoa nadhiri au kwa sadaka za amani kwa Bwana, ndipo utakapotoa pamoja na huyo ng'ombe sadaka ya unga ya sehemu ya 13 za efa ya unga mwembamba uliochanganywa. Akaambiwa kwamba aina zote ambazo ni za sadaka ambazo atakazozitoa. Na mstari wa 12 akaja kuambiwa kwamba kama hesabu ya hao mtakavyowaandaa ndivyo mtakavyofanya kwa kila mmoja sawa sawa na hesabu hayo na hesabu yao. Wote ambao wamezaliwa kwenu watafanya hayo yote kwa kuandama mfano huo, kwa kusongeza sadaka kwa moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Tena kwamba mgeni amekaa kwenu au mtu yote aliyeketi kati yenu katika vizazi vyenu, naye ayuataka kusongeza sadaka kwa moto na harufu ya kupendeza kwa Bwana, kama ninyi mfanyavyo, na yeye atafanya hivyo. Kitu ambacho kinatokea bado ni nini? Bado Mungu anawapa dhabihu za ushindi wa kila namna. Nielewe kitu kimoja, lazima uweze kujua kwamba kila unapopaingia unaingia kwa namna gani ili uweze kushinda. Nilikuambia siku ya jana kitu hichi kimoja kwamba jua hivi, wana wa Israeli wao wametolewa kule. Kumbuka kwamba kwa waliokuwa wanapafahamu sio wao, walikuwa ni wazazi wao. Kwa hiyo sasa wao wanapelekwa kwenye nchi ambayo hawaijui. Nilikwambia kwamba leo kama wana wa Israeli kama ni Watanzania na wamekaa Kenya kwenye utumwa wa miaka 400, alafu eti leo wanasema kwamba Bwana ametuambia turudi nchini kwetu Tanzania, juu ya kwamba moja kwa moja kungekuwa kuna vita pale mpakani, migration na wao, na kwamba hatuwajui miaka 400 afu leo mnarudi. Ni sawa kwamba na wanafika Arusha. Unajua kwamba ukikaa kutafakari kwamba hivi watu 600,000 leo wanaingia Arusha, hawana nyumba, hawana makazi, hawana viwanja. Kila kiwanja ambacho unakiona Arusha kina mwenyewe. Alafu wanakuja mjini, kila mmoja anachukua kiwanja chake kwamba hapa kwa mzee Malia ni pa kwangu, kwa Urasa ni pa kwangu, hapa kwa Judi ni pa kwangu. Hebu imagine kwamba wana wa Israeli wao wanaenda Kanaani. Je, kule Kanaani nani ambaye alikuwa amewaandalia nyumba? Wao walienda na matumaini ya kwamba hatujui itakavyokuwa, hatujui tutaishi wapi, hatujui kwamba tutapatia wapi kiwanja, lakini twendeni, Bwana atafanya njia pasipo na njia. Na ukitaka kweli uweze kujua kwamba wana wa Israeli kweli wao walikuwa ni waoga kupaendea Kanaani. Angalia, Musa anatuma kwamba nendeni kule hivi, kaangalieni ni watu wa namna gani, wanaishije, wanakaaje. Utakuta kwamba wana wa Israeli kweli walijiandaa kupigana. Mstari wa nyuma, mlango wa nyuma, mlango wa 14, utakuja kuona kwamba wao wakiwa wao wanasemaje baada ya kutishiwa kwenye mlango wa 13 pale mwishoni, kwa kwamba watu ambao kule ambao jamani tunakuta kwenye ni wakubwa hatutawaweza. Kwenye mlango wa 14 kitu ambacho kinatokea kwamba ni nini? Yoshua na wale wengine na kina Haruni ambao wao walitumwa kwenda kuipeleleza nchi, kwa wakati wanarudi, cha kwanza wao walikuja na matisho. Baadaye kila mmoja akaanza kuogopa na akaanza kumleta na Musa kwamba Musa, umetuleta huku tuje kufa kwenye mikono ya hawa watu, bora uturudishe kwa Farao. Imagine, wametoka kwenye safari nzima, Mungu amefanya miujiza wote, wametembea miaka mingi hapo jangwani, alafu leo tayari wamefika nchi ndio hii hapo, wanasema turudishe. Maana yake hata na wao pia kulikuwa kuna uoga kwamba huko ambapo tunapokwenda tunaenda, jamani, Mazingira gani ambayo tutayakuta? Umemsihi Mungu afanye njia pasipo na njia. Juu ya kwamba hivi mazingira utakayokuta ni wakubwa ni wadogo, jiandae kufanya makusudi ya Mungu atakayokuweka nayo hapo. Iwe ni kampuni kubwa leo ukafanya kuwa manager, usiogope kwamba mimi ni kijana. Mafanikio hayana umri. Kama ni Bwana ndiye aliyefanya hiyo njia, anajua kwamba hiyo mamlaka ataiachiliaje, anajua kwamba utafanikiwaje kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo wana wa Israeli cha kwanza wanaogopa ya kwamba hey, itakuwaje, mbona hawa watu ni wakubwa hivyo? Ukisoma pa mlango wa 14 kati ya mstari wa 16 hadi 21 utakuja kuona kitu gani ambacho kinatokea. Inatokea kauli moja kutoka kwa Mungu inasema hivi: hao watu huko watakuwa ni nyama kwetu, twendeni mkauone ushindi mkuu Bwana atakawafanyia. Kumbe Bwana anapofanya njia, haijalishi waliosimama mbele yako ni FFU, Mungu anaweza kufanya njia ukaingia na ukawaongoza. Haijalishi kwamba waliosimama mbele yako ni wakuu, ni viongozi wakubwa kiasi gani, kwa sababu ni Bwana ndiye aliyekuingiza kwenye hiyo njia. Alijua kwamba how will you maintain it. Huenda kuwa hujawahi kushika milioni 3, lakini leo Mungu anafanya njia, anakupa biashara, labda kama ni kampuni kulipia kodi yake kwa mwezi milioni 5. Milioni 5 hujawahi kuishika, mtaji hata wa milioni 5 haujafika, lakini Mungu anakupa mahali pa kupangisha milioni 5. Jua kama Mungu anavyokuweka hapo, anakuwa amekuandalia mazingira ya ulipaji kodi. Anajua kwamba utalipaje kwa sababu hiyo njia ameifanya. Huenda kuwa ni mpya kwako, lakini anajua kwamba hii njia nimeifanya mimi. Huyu mtu anajua kwamba wewe leo utakulaje, utaishije, na anakuwa tayari ameandaa aina ya watu wapya ambao atakao kutanisha nao ili uweze kuvuka. Sasa Mungu anawapa agizo kwamba wana wa Israeli, kwa mtakapofika kule kantoleni sadaka hii. Maana yake ile sadaka Mungu alitaka afanye agano pamoja nao. Kumbuka nini? Siku zote mwanadamu au Mkristo au muamini anavyofanya agano na Mungu, Mungu ni Mungu wa agano, ni Mungu mtimiza maagano. Kila agano ambalo analisema huwa analitimiza. Ngoja nikupeleke sehemu moja. Zaburi 50 mstari wa 5 na wa 6 anasema, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu, mbingu zitangaze haki yake. Okay. Anasema kwamba nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano kwa dhabihu, waliofanya agano kwa dhabihu. Dhabihu ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilisababisha agano lifanyike kati yao, Mungu aweze kutimiza kila ahadi aliyoahidi. Maana yake kila ahadi ya maisha ya Mkristo ilikuwa imefungamanishwa ndani ya agano. Ndio maana utaona kwamba kwa agano hili ambalo lilifanyika la sadaka, kwa maana Mungu alitaka kwamba mtakapoingia kwa cha kwanza mfanye agano la dhabihu. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 2, Mwanzo 17 mstari wa 2, Mwanzo 17 mstari wa 2 kinasema kwamba mimi nitafanya agano pamoja nawe, nami nitakuzidisha sana sana. Ilikuwa ishu yao ya kuzidisha na maongezeko ilikuwa iko ndani ya agano. Kija kuendelea hapa mbele, Musa akafanya mistake, safari yake ikaishia pale. Safari iliyofuatia ilikuwa ni ya Yoshua. Yoshua ikabidi awaingize watu wa Mungu kwenye nchi ya ahadi. Wakiwemo Yoshua wanafika katika safari, mbele yao wanakutana ukuta katika Yoshua mlango wa 6. Yoshua mlango wa 6 wanakutana ukuta mbele yao. Agizo ambalo Mungu anawapa ya kwamba nini? Kupitia huu ukuta ambao uko mahali hapa fanye nini? Ombeni maombi ya shukrani. Siku ya mwisho, siku ya 7, mtapiga kelele, ukuta utaanguka, mtaingia Kanaani. Kitabu cha Yoshua mlango wa 6.
Inasema mstari wa kwanza, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Pause kwanza.
Kitu ambacho kimefanyika ni nini? Wahusika tayari wamefika mahali pa utukufu wao. Lakini tunaambiwa kwamba hivi Yeriko ulikuwa umefunga kabisa, sio kidogo, kabisa, kwa sababu ya kina nani?
Wana wa Israeli.
Kwa sababu ya kina nani?
Wana wa Israeli.
Maana yake tayari Mungu ameshafanya njia kutokea huko alipotokea. Lakini baada ya Yeriko umefunga. Kumbuka kwamba hichi hapa kilikuwa ni kikwazo cha mwisho waingie mahali pa ahadi. Sasa tunaona kwamba Yeriko ukawa umefunga, lakini sababu pekee ya kufunga ni kwa nini? Kwa ajili ya wana wa Israeli. Maana yake maombi ambayo ya wana wa Israeli walikuwa nayo kwenye safari zao zote ilikuwa ni ombi moja kwamba Bwana fanya njia pasipo na njia. Ilikuwa kila wanapoenda kwamba ni Mungu afanye nini? Afanye njia pasipo na njia. Kwa hiyo basi ilikuwa adui amesimama kupambana nao, kushindana nao kwenye kila hatua waliokuwa wanawawekea, kuwafungia njia iliyokuwa imeandaliwa. Kumbuka hili, mtu wa Mungu, sikiliza hichi. Kufikia mahali kwamba Yeriko imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Maana yake njia ambayo wana wa Israeli wao walitarajia kuipita ilikuwa imefungwa. Na kwa wakati kulikuwa hakuna namna nyingine. Na ilikuwa kuiangusha Yeriko ilikuwa ni mkubwa.